E bwana, star wa Nigeria ambaye anatambulika kama Burna Boy. Burna Boy amefunguka kuwa Nasty C kutoka Afrika Kusini ni rapa mkali sana kuliko Drake au Kendrick Lamar na rapa wengine wote kutoka katika nchi ya Marekani, ila watu wengi hawamzingatii au hawamzungumzii na hawampi heshima yake kwa sababu ni Mwafrika, yani hawampi heshima yake kulingana na kwamba yeye ni mmoja kati ya mtu ambaye ametoka huko Afrika. Nasty C ni mmoja kati ya mtu amefanya kazi na wasanii tofauti tofauti barani Afrika, ashafanya kazi na Davido. Burna Boy anamwongelea Nasty C kwa sababu swala zima la kwake Burna Boy anasema kwamba katika uandishi hata pia rhymes anavyoshuka na kupanda, basi katika swala zima la beat, basi Nasty C uandishi wake upo tofauti sana, na anavyosikiliza ngoma zake basi huaga zinampa hamasa kubwa sana kulingana na kwamba tofauti na ngoma za wasanii kutoka katika nchi ya Marekani. Wasanii kutoka nchi ya Marekani wanapata jicho kubwa kwa sababu nchi hiyo ni nchi kubwa tofauti na nchi za Afrika. Nasty C kulingana na kwamba na yeye hapo ametoka katika nchi ya Afrika, basi uandishi wake unaishia hapa hapa Afrika na mafanikio yake mengi sana yanakuwa hayaonekani kulingana na kwamba hapati zile promotion kama wanazopata wasanii kutoka huko Marekani. Sasa Burna Boy amefunguka ile na kusema kwamba Nasty C ni best of the best, yani hata akimwangalia akimsikiliza yeye anaisikia kabisa, yani huu ndio mziki, huu ndio mziki ambao wasikilizaji wanautaka. Ni tofauti kabisa na mziki kutoka ule mziki wa mastaa kutoka katika nchi ya Marekani. Sasa Drake, kulingana na kwamba Burna Boy ameliongelea hilo, basi ni kutokana na kwamba Drake amekuwa ametangulizwa kwamba na mtandao wa Apple Music kwamba ni moja kati ya star ambaye anasikilizwa zaidi katika mtandao huo, lakini Burna Boy akaja akakanusha na kusema kwamba Nasty C ni best of the best kwa sababu wao wenyewe tu hawampi muda, hawampi nafasi kulingana na kwamba ni Mwafrika, na angekuwa sio Mwafrika basi angefanya poa zaidi kulingana na yeye mwenyewe uwezo wake ulivyo. Na Burna Boy ameamua kulithibitisha hilo kwa sababu ni moja kati ya star ambaye alishakuwa producer katika nchi ya South Africa kabla ya kurudi Nigeria. Basi mimi ndo naishia hapa leo, sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News, bye bye for now.